Sikiliza wewe. Mlango ulioingilia ndio mlango ufate utoke.
Ramso. Hebu subiri kwanza Ramso. Yule ni mgeni. Amesema mnafahamiana. Nataka nirudi kwako. Yule ni nani yako? Naomba ufafanuzi.
Ni kweli tunafahamiana.
Ni nani yako?
Embu wewe, naomba utoke nje.
Nataka majibu kwako. Ni nani yako yule?
Sikia nikwambie. Uliamua kuondoka ukazani kwamba naweza nikakutafuta nisikuone, si ndio? Sasa sikia nikwambie. Ukiona natoka humu ndani na nyenyua miguu yangu kutoka nje, basi ujue kuna mambo haya mawili. Nataka kujua mtoto utamhudumia au umhudumii.
Ramso. Kumbe ni msaliti. Msaliti mkubwa wewe.
Yeah.
Hivi kwa nini umenisaliti kwa kiwango kikubwa hivyo?
Beatrice. Beatrice. Sikiliza mwanangu, naomba uondoke. Nasema tena, naomba uondoke.
Usinitishe. Yaani mpaka kuingia humu ndani basi nimejipanga kwa chochote. Wewe ukitaka nipasue, nikitaka nifanye chochote, lakini mimi siogopi. Umenielewa eh? Umenielewa? Siogopi. Nimekwambia kutoka humu ndani nataka nijue vitu hivi viwili. Mtoto utamhudumia au umhudumii?
Usiniambie habari za mtoto, sitaki kuzisikia kabisa. Nachotaka kujua, utatoka ndani kwangu au hutoki?
Nimekwambia mpaka kuingia humu ndani basi ujue nimejipanga kwa kila kitu. Haijalishi utanipasua, haijalishi utanifanya chochote. Umenielewa eh? Nataka kujua vitu viwili. Narudia tena. Mtoto utalea ama ulei?
Nitakufinyanga finyanga, nikukatekate, nikule hivyo viungo vyako, sawa?
Sikia nikwambie, sirudi kitu mara mbili. Umenielewa? Ukiona nimetoka humu ndani, nikafika nyumbani, hamna chochote ulichotuma, basi ujue nitakuchafulia jina. Unanijua Lamu? Nitakuchafulia jina. Umenielewa? Yaani nitakuzagazia sifa mbaya mpaka utakuwa unashindwa kupita mitaani. Umenielewa? Sasa unijui vizuri. Nadhani hunijui, unanijua kijuujuu sana. Umenielewa? Natoka humu ndani lakini nikifika nyumbani muamala usome.
Pumbavu sana wewe. Mwamara usome. Mimi ATM, mimi benki. Jinga sana wewe. Nenda huko. Kikubwa ndio hicho. Kama nilivyokueleza Beatrice, hili swala lisikuumize kichwa sana, kwa maana hizi issue mimi zimekuja tu ghafla. Ukweli ni kwamba yule mwanamke nilikuwa na mahusiano naye miaka mingi iliyopita, na hakuwahi kuniambia kuwa mjamzito wala na mimba hata siku moja. Nashangaa leo ghafla anakuja nyumbani anasema nina mtoto wangu. Kama na mtoto wangu kweli, kwa nini asimlete?
Kwa hiyo mume wangu, una doubt kuhusu mtoto?
Hapana. Mimi napenda sana watoto, nadhani unalijua hilo. Lakini kikubwa, kwa nini asije naye? Si mtoto wangu, natakiwa nimhudumie mimi. Kwa nini asije naye? Anasema na mtoto, mtoto yuko na yeye. Hapa nachokihisi kama kuna kamchezo hapa kanachezeka.
Ili swala lilikuwa ni la wewe kunifikishia mkeo taarifa mapema, lakini umekaa nalo kimya kwa muda mrefu, umeona? Na kuja kulipata kwa kushtuka. Hivi unadhani hata kama ungekuwa ni wewe mume wangu ungefikiriaje? Unajua kama kweli una uhakika ule mtoto ni wa kwako, mlete tuishi naye pale nyumbani. Mimi mwenyewe napenda sana watoto mume wangu.
Na hilo ndio lilikuwa wazo langu. Na hilo ndio wazo langu kabisa. Kama ni mtoto wangu basi nimchukue nimlee mwenyewe. Lakini sio aniambie na mtoto, mtoto yuko kwao, mimi niko kwetu, iko kitu unaona hakiwezekani sana. Lakini nachokiomba kwako mke wangu, naomba uwe mvumilivu. Unajua wanawake washagundua una kanyumba, una mali kidogo, wanataka wajilete, wajiingize ili mali wawatoe kwenye frame yenu. Kwa hiyo kuwa mvumilivu kwa hilo.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Ila kwa ushauri wangu ningeomba ukamchukue mtoto tuje tukae naye nyumbani.
Kuwa na amani.
Cheers.
Kutumia vipengele hivi viwili, moja kwa moja mke wako anatiwa hatiani na hakuna namna ya kukwepa mkono wa sheria. Lakini kwa sababu unajaribu kutengeneza mazingira kirafiki, nimeonelea tu hili jambo liweze kulimaliza katika utaratibu ambao unaweza ukawa rafiki. Ila jambo ambalo unaweza ukalishangaa pia ni kwamba mkeo siye aliyeweka sumu kwenye chakula. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini. Kikawaida ni kwamba kwa hali inavyoonyesha hapa, aliyekuwa anawindwa ni yeye. Yeye ndo aliyekuwa anatakiwa afe. Lakini kwa sababu ya mchezo ambao mlikuwa nao au mazoea ya ule utani utani, ndo kilichoweza kumuokoa yeye, kikamhamishia hatia kurudi kwako, wewe ukaweza kula kile chakula. Lakini siwezi pia kukuambia kwamba ni nani aliyehusika kuweza kuweka sumu kwenye chakula. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa kuwa makini nacho tu wewe mwenyewe. Lakini ukweli uliopo, mkeo hakuweka hii sumu, na huenda akiwa hajui kabisa hii sumu imeingiaje kwenye chakula. Nachotaka kukuambia, jitahidi kuwa makini na watu wanaokuzunguka. Dunia ya leo, mtu unayemwamini ndiye adui yako wa kwanza. Kuwa makini sana na hili. Kuwa makini sana.
Mimi nashukuru sana kwa hilo. Nadhani unajua Henry, miaka michache iliyopita nilikuja mjini hapa nikisumbuka sana, nikitabika sana maisha. Lakini hadi sasa hivi Mungu kanijalia nimefanikiwa kupata kakibanda haka. Nikaona nichukue familia yangu nikae naye. Maana na vyumba vingi hapa. Kuliko kuacha kule wanateseka nikae nao. Lakini nachojiuliza kwa nini wanataka kuniua?
Ram, unachotakiwa kujua ni kwamba adui hatoki mbali. Unaweza ukaishi na watu kwa namna ya pekee ambayo unaweza kujitoa kwa namna ya pekee ili wale waishi vizuri, lakini si kila mtu ana moyo ulio mweupe ndani yake. Ni kwamba huwezi kumtafsiri mtu kwa kumtazama kwa macho. Unaweza kumtazama jinsi alivyo ukaona kabisa kwamba ni mtu safi, anaongea, anafanyaje, lakini ndani ya moyo wake huwezi kujua anachokiwaza ni nini. Adui wa mtu hatoki mbali. Adui wa mtu ni yule wa nyumbani kwake. Ndiyo maana nimekwambia kuwa makini na watu wanaokuzunguka. Hayo mambo mengine jitahidi kuyaacha kama yalivyo, lakini tu tazama usalama wako.
Sawa, nimekuelewa. Vipi lakini kuhusu nyumbani? Ni muda sija kutembea.
Hana shida. Huyo ndio uzima wangu. Ukiona ninafanya kazi basi ujue na yeye yupo sahihi.
Ni muda hatujaonana. Beatrice. Beatrice. Beatrice mke wangu. Kulia haisaidii chochote kile. Na wala kulia sio dawa ya tatizo la kutatua tatizo ulilonalo. Bali kutatua tatizo lazima upambane na tatizo lililokuwepo.
Mimi ni binadamu na moyo mume wangu. Kuna kipindi hata mambo mwenyewe yatakushinda. Sidhani kama unaweza kuvumilia tena. Wasiwasi wangu mkubwa mume wangu ni pale utakaponifukuza mimi, nitaumia sana.
Habari za ndugu zangu niachie mimi. Mimi ni mume wako. Kwa jambo lolote lile unapaswa uongee na mimi. Lakini ndugu zangu wapo tu na wapo kwa ajili yangu, na mimi ndio mwenye maamuzi yote. Maana kama sumu mimi ndio nimewekewa.
Mume wangu, ndugu zako wanaongea maneno makali sana kwangu, wananiogopesha mume wangu. Naogopa, naogopa mume wangu.
Beatrice, mimi nakupenda sana mke wangu, tena sana. Kila kitu kina sababu. Unafikiri Mungu amekosea? Au Mungu alishawahi kukosea? Mungu hajawahi kukosea. Mungu anafanya kila jambo kwa sababu kubwa sana. Labda anaisubiri kesho yako. Labda anakupitisha kwenye magumu ili ujifunze kitu kipya kesho. Lakini Mungu yupo karibu sana nasi.
Hapana mume wangu, kingine kinachonipa hofu, mimi sijakuzalia mtoto, labda inaweza ikawa sosi kubwa ya wewe kuniacha. Hicho tu ndo nachoogopa, nafikiria mimi. Naogopa mume wangu, nakupenda mimi, nashindwa kuvumilia kiukweli.
No, habari za mtoto mimi siziwazi kabisa kabisa. Natumai kama Mungu katuwekeza siku moja kupata mtoto, mimi na wewe tutampata. Ila kama Mungu hajaweka njia, hajaweka maono yako ya sisi kuwa na mtoto, basi hata tufanye nini? Hatuwezi.
Niahidi kwamba utabaki na mimi milele, hautaniacha. Naomba ule kiapo kuwa utanipenda mimi tu na utakaa mbali na mimi.
Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda na nitakupenda milele na milele. Na nitakupenda mpaka mwisho wa maisha yangu. Na nitakupenda mpaka pale nitakapoingia kaburini. Wewe ni pekee kwangu na wewe ndo kila kitu kwenye mboni ya macho yangu. Sitathubutu hata siku moja kuwa mbali na wewe. Nafsi yangu, moyo wangu, mwili wangu na kila kitu changu nimekikabidhi kwako. Wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Nakupenda mke wangu.
Penda pia mume wangu.
Shumi, unahisi ni nani ambaye ameniwekea mimi sumu?
Wewe unahisi ni nani amekuwekea sumu?
Laiti ningekuwa nahisi nani ameniwekea sumu, nisingekuuliza hilo swali. Ndio maana nikakuuliza swali wewe. Maana wewe muda mwingi unakuwepo hapa nyumbani na mambo mengi yanaendelea hapa nyumbani unafahamu. Ndio maana nikakuuliza, unahisi ni nani ameniwekea mimi sumu?
Brother, unahisi ni nani wa kumuhisi zaidi ya mkeo? Kwa sababu hakuna mtu asiyejua kama mke wako ndo kakuwekea sumu. Na alifanya jaribio la kukuua baada tu ya yule mtoto kuja hapa nyumbani. Sasa ukiniuliza mimi nahisi ni nani, siwezi kukupa jibu lolote zaidi ya kukwambia mkeo ndo kakuwekea sumu.
Labda kwa mfano, ungekuwa wewe ndio umewekewa sumu, ungechukua maamuzi gani?
Unajua nakushangaa sana. Sijui una moyo gani. Unawezaje kumkumbatia mtu aliyefanya jaribio la kutaka kukuua? Laiti kama ingekuwa mimi, ningefanya chaguzi mbili tu. Aidha kumuua au kumfukuza kabisa hapa nyumbani. Kwa sababu naona hana faida yoyote. Unawezaje kuishi na mtu ambaye alitaka kukuua?
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Ndio maana nimewambia mnisubiri hapa ili tumsubiri huyu arudi kutoka kazini. Nadhani baba mnajua kabisa habari ya kazi, mimi ndo nimepambana ili kupata kazi, na mimi naweza nikaamua huyu asipate kazi. Kwa hivyo basi, haya ni maamuzi yangu. Labda nikuulize swali, maana kitu kinachotusumbua zaidi na siku zote hapa ni nani alioniwekea sumu kwenye chakula? Eti baba, wewe unajua nani kaniwekea sumu kwenye chakula?
Hapana, nahisi tu.
Unahisi nini?
Nahisi mke wako.
Okay, mke wangu ndio kaweka sumu. Labda Shomi nikuulize swali. Wewe unajua nini juu ya sumu niliyowekewa mimi?
Hivi baba, kuna swala la kuhisi hapo? Nini cha kuhisi? Kwa sababu swala liko wazi. Swala liko wazi kwa sababu sumu ameweka mke wake mwenyewe. Sasa mnasema kuna swala la kuhisi hapa, kunahisi nini sasa?
Labda ninachokizungumza hapa sasa baba, sitaki kuingiliwa na mtu yoyote. Haya ni maamuzi yangu mimi. Beatrice, mke wangu, nakupenda sana. Tena nakupenda sana. Ila naomba usikilize maamuzi yangu kutoka sasa. Sihitaji uguse chumbani kwangu kuanzia leo, mimi na wewe basi.
Lakini Ramu
Baba, nimekuambia sitaki kuingiliwa na mtu yote. Haya ni maamuzi yangu mimi. Nisubiri.
Lord, I know
kachanganyikiwa nini?
Hata mimi sijui.
you are always there for me, no matter what I face to me. I know you care.
Nyanyuka, chukua begi lako uondoke. Nimekwambiaje sitaki mume wangu? Ulitaka kuniua mimi? Wewe unataka kuniua mimi? Kwa hiyo ulitaka kuniua ili haya, ondoka, ondoka. Nimesema ondoka, ondoka, ondoka. Umenielewa? Sikiliza wewe mwana.
Kisha sema maamuzi yote yanayo.
Umenielewa? Baba,
Mimi sina maamuzi, ngoja mwana, ngoja.
nisikilize, huyu baba yako ukitaka kupiga magoti kampigie baba yako huko. Hapa hakuna baba yako. Ah, beba begi lako. Beba begi lako, beba begi. Beba begi ondoke. Embo, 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 embo. Beba begi, beba, beba. Beba begi, beba, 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 beba. Ondoke, pita mlango huu. Haya.
Mimi sina maamuzi mama.
Na sikiliza na wewe. Nimekwambia habari za viduku viduku vyako sitaki. Nimesema sitaki. Sitaki habari za kiuniuni humu. Hii nyumba yangu mimi. Sawa? Ukiendea viduku viduku vyako unaondoka.
Lakini unajua kabisa siku zote kitumbua chako mwenyewe ukikitia mchanga lazima uvurugwe.
I believe in Yahweh. I believe in Yahweh. I believe in Yahweh. I believe in Yahweh. You are the shepherd of my life. Savior, Redeemer, God alone. Wewe mkombozi wa maisha yangu. Wewe ni Mungu Bwana mwalimu, umba dunia, mbingu na vitu vyote. You are the shepherd of my life. Savior, Redeemer, God alone. Wewe mkombozi.
He will trust in the Lord. Mercy shall surround him. But he will trust in the Lord. Mercy shall surround him. Yeah. I believe in Yahweh. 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 I believe in Yahweh.
Mimi mgeni, unajua
Wewe ndiye fungu langu, msaada
ni mzuri sana.
Mzuri ukiwa hapa kutoka nje.
na tele, tayatii maneno yako, na kuomba radhi moyo
Natamani ningekuwa na uwezo nikupe bahari.
Sitaki
wote, unifadhili sawasawa na ahadi yako, nazitafakari oh,
nataka hapa tena, tamani nilale. Napenda sana
Natumai
njia zangu, kuyatii maagizo
kilichobaki
sasa, si utakufa.
yako, na wala nisisahau neno lako kila siku maisha.
ili watu wengine wasipate
Umeshaanza kuniibia, sitaki kabisa hizo habari kabisa. Umeanza kunitapeli.
Lord, I know you are always there for me, no matter what it face to me. I know you care for me. Lord, I know, yeah, you'll be always there for me, no matter what the people say. I know you care.
Binti vipi? Mbona umekaa peke yako na mawazo, umekaa kama zindiko? What is this?
Na matatizo makubwa sana kakaangu,
Haya jamani, yepi tena?
yanahitaji muda sana mimi kukaa na kuyasimulia.
Eh? Basi mimi nikuombe tu twende nyumbani ukanisimulie vizuri hayo matatizo yako. Sawa, mimi ni Somalia mwema, Msomalia mwema kweli. Siwezi nikakuzuru wala lolote. Twende nikakutoe stress.
Da, una uhakika kakaangu utanisaidia?
Mimi huyo, mimi ndo bwana Mzange mwenye huruma Tanzania. Msanii mwenye huruma Tanzania ndo mimi. Hakuna msanii yoyote mwenye huruma kama mimi. Nitakusaidia. Siwezi kufanya kitu kibaya. Mimi laiti kama nikifanya kitu kibaya Tanzania nzima inafahamu. Na ni rahisi sana kukamatwa. Huyu anaitwa nani?
Naitwa Beatrice.
Hey, Beatrice. Una jina zuri, una jina la kizungu. Uko vizuri kweli. Hey, ila kwa kweli. Twende nyumbani nikakupa ushauri wa bure kwa raha zako, nikutoe stress. Ama nimekosea? Basi follow me. Ila kwa kweli. Hivi nilikuwa nakwenda kwenda kidogo kumwona kijana wangu pale, lakini sio mbaya. Na biashara nyingi nyingi za hapa na pale, lakini ndio maisha hivyo unapewa na magumu kishenzi. Tuna ulamba tu. Tunaonekana maensamboy lakini maisha magumu. Twende kukupa ushauri. Sio kama labda nikakuweke nyumbani upate la duniani. Mimi mwenyewe hali yangu ya mkunga kunikuna na kaunga. Turudi, turudi, twende, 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 turudi huko. Maana huko nilikuwa nakwenda kuangalia maisha yangu. Twende turudi.
You are the shepherd of my life, Savior leading my God, my Lord. Wewe mkombozi wa maisha yangu, wewe ni Mungu Bwana mwalimu, umba dunia, mbingu na vitu vyote. You are the shepherd of my life, Savior leading my God.
Shikamoo.
Marhaba, mambo vipi?
Asante, karibu.
Asante. Kuna viatu vyangu hapo nje, naomba unisafishie na unifulie na zile socks.
Haya, sawa. Ila kaka, samahani kama nitakukwaza, naomba unisamehe. Hivi kwa nini ulimfukuza wifi?
Ni kwa nini unaniuliza hilo swali?
Nimekuuliza kwa sababu sijaona sababu kubwa ya wifi kutaka kukuua wewe.
Hili swali ni gumu sana, tena ni gumu sana, na nimefanya hivyo ni sindikizo la baba yako na kaka yako. Sio kwamba simpendi wifi yako, nampenda sana, lakini kaamua kufanya maamuzi. Kwa hiyo Mungu akipenda kurudi basi atarudi tu.
Ila kaka, nikuulize swali moja. Hivi una uthibitisho gani kwamba wifi yeye ndio kakuwekea wewe sumu?
Unajua, sijui nikwambieje, hebu tuliache hilo. Siwezi kusema ndio au siwezi kusema hapana.
Ila kaka, mimi nilishamzoea wifi yangu yule. Humu ndani nyumba yote hii wanawake tupo wawili, mimi na yeye. Wewe unaenda kazini na wifi anaenda kazini, nishazoea wifi jioni anarudi tunakuwa wawili.
Na pia baba yako wamenishawishi sana nimrudie yule mwanamke ambaye nimezaa naye. Kwa hiyo atakuja tu, utaishi naye na utamzoea kama ulivyomzoea wifi yako. Sio mwanamke mbaya. Naomba akifika uonyeshe ushirikiano wa kutosha kwake.
Huyo mwingine mpaka aje ni lini?
Muda sio mrefu atakuja. Sawa?
Haya.
Nakupenda sana mdogo wangu.
Asante kaka.
Na hili swala liache kama lilivyo, maana lipo nyuma ya pazia. Huwezi kuligundua juu juu tu. Usijali mdogo wangu. Kwa chakula niko juu.
Sawa kaka.
Karibu sana, karibu sana. Karibu, karibu. Taratibu pita bwana, ndo kwetu hapa. Inabidi ukubali na mazingira. Kutokana na mazingira. Weka. Weka karibu na begi langu hapa. Mtume baba yangu. Karibu kaa hapo. Kaka. Ngoja ngoja usije kuumia mrembo. Weka. Mrembo, karibu sana. Hapa mimi ndipo ninapoishi, hapa ndipo nyumbani. Karibu sana. Usione huko mitaani tunapendeza, tunamelemeta kwa raha zetu, bonge maensa boy kwa raha zetu. Maisha. Sio kama unaona maisha mazuri tuna mihela. Maisha umaridadi uficha umaskini. Umenisoma vizuri eh? Ehe. Basi karibu sana, ujisikie kama uko nyumbani. Karibu. Najua limeshinda joto Dar es Salaam tena mwanangu hapa bara duniani. Kila mtu ana kitambaa leso. Shida. Okay, sasa hebu niambie. Nipe mustakabali. Samahani mrembo. Ilikuwa kuwaje mumeo akakuacha mtoto mzuri kama wewe, mtoto kama hujazaliwa na binadamu, kama umeshushwa na malaika. Leo bwana mkubwa anakuacha bila sababu za msingi, amerogwa. Haya, kisa na mkasa.
Kisa kilichonifanya nifukuzwe kwangu na mume wangu. Binadamu sio wazuri hata
We, binadamu nyoksi, binadamu lekanaga nangwe.
kakaangu. Mume wangu kanifukuza bila huruma.
Jamani, jamani, binadamu, binadamu hawa, binadamu hawa. Pole sana.
Nashukuru kakaangu. Wewe ni mmoja ya watu ambao una huruma sana.
Jua lenu mvua, mvua wenu. Leo amekusaliti.
Huruma sana kakaangu, inaniuma.
Msili. Pole sana.
Yaani hapa ninachokifanya natafuta tu nauli nirudi nyumbani.
Jamani mwe. Okay. Sasa usijali. Mimi ndo bwana Mzange.
Sinaga problem. Mimi ndo handsome boy wa Kizaramo. Usinione hivi. Mimi ndo Mzaramo wa kwanza kupanda ndege kuelekea Ujerumani, Frankfurt na Bayern Munich. Umeona mwana wani? Sasa basi, swala lako mimi nitakusaidia swala la nauli la kuelekea kwenu nyumbani. Sawa? Lakini kingine kama inawezekana naweza ukabaki nami. Bwana.
Ni kweli maisha ya chini kama haya nimeyazoea sana, kwa sababu hata mimi na mume wangu tumeanzia maisha ya chini sana.
Sana. Afu ni Waswahili.
Ila naomba kitu kimoja, unisaidie tu nauli kwanza nirudi nyumbani. Nitakaporudi kwa mara ya pili ndo
Bahati haijaji mara mbili. Acha uoga.
ni kweli kwa sababu
Bahati haijaki mara mbili. Ngoja nikwambie kitu, sawa? Wewe baki na mimi. Mimi nikikupa la duniani, huyo kijana mwenyewe utamuona hana mpango. Niko vizuri. Situmii alikasusu wala vumbi la Kongo. Na wala sina corona. Niko fiti. Kupata la duniani ila kwa kweli tunalialia. Oja marida tu una wazimu. Baki na mimi, sawa?
Salamu.
Ya, karibu bwana.
Shukrani sana.
Maana nimeona ghafla binivu, huyu nilikuwa nataka nitoke na nakuona hata simu ndugu yangu.
Hivyo nilikuwa natoka kidogo. Sasa nikasema ni siku sasa kidogo zimepita. Niende kwanza nikamwone ndugu yangu alafu ndo niendelee na mambo yangu.
Yaani sasa hivi Mungu anasaidia, niko vyema kabisa. Sijui wewe kazini.
Basi mimi nafurahi kwanza kuona nimekukuta huko fiti na zile dawa kama ninavyokusisitiza. Kweli usistop mpaka uhakikishe kabisa kwamba upo ngangari. Ila kitu kingine cha kukushauri ni kuwa makini sana. Unatakiwa kuwa makini sana hususan kwenye masuala ya chakula. Chakula hakikisha unakuwa makini kwa sababu tumetibu tatizo. Sasa unatakiwa kujitahidi kuwa mwangalifu ili tusije tukajikuta tatizo limejirudia tena.
Ni kweli sasa hivi niko makini sana juu ya hilo. Yaani na nimejiwekea tahadhari kubwa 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 sana. Na kingine ziada, labda nikwambie jambo. Mimi mke wangu nimeamua kumfukuza.
Umemfukuza? Labda unahisi kuna kaukweli kokote ambacho kanahusiana na kwamba yeye ni ndio chanzo cha lile tatizo.
Hapana, siwezi kumchumia dhambi mke wangu. Lakini baada ya kukaa na yule askari, kuna mambo tumeyagundua kidogo. Tumegundua kuna kitu nyuma ya pazia. Kwa tukaona bora nimfukuze kwa ajili ya kunusuru maisha yake na maisha yangu pia.
Okay. Mimi nadhani sio mbaya kwa sababu pengine umefanya maamuzi hayo kwa ajili ya kuzidi kujiprotect ili uendelee kuwa salama zaidi. Na mimi furaha yangu ni kuona ndugu yangu unaendelea kuwa salama. Kwa hiyo mimi nadhani nikupongeze tu. Nikupongeze tu. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa, na mimi nilikuwa natoka, baada ya kufika nikaamua tukae hapo kwa ajili ya umeme ndani umekatika. Ila basi
Mimi nikutakie tu kila la heri. Nikuache sijui naona.
sawa, na mimi ngoja nivae viatu basi ili mradi tuongozane. Maana mimi nilikuwa natoka saa hizi.
Basi haina shida.
Haya haya.
Mbona uongei?
Unataka niongee nini? Au unavyoona nitaongea nini wewe? Unajua uko hapa si kwa ajili yangu. Uko kwa matakwa ya familia yangu. Lakini mimi sijakuelewa hata kidogo. Na kwa sababu kubwa ya kuletwa hapa kwa ajili ya mtoto wangu. Lakini kila siku unadai la matumizi tu ya mtoto. Tunatuma pesa ya matumizi, tunatuma pesa ya matumizi, tunatuma pesa ya matumizi, wakati nakwambia mlete mtoto hapa, nitamlea mwenyewe.
Kwa hiyo unataka mtoto kirahisi, sio? Mbona wakati ni mdogo, tokea mdogo hujawahi kuniambia nimlete mtoto, lakini leo nataka nimlete mtoto. Sikia nikwambie, mtoto yuko kwa mama yangu. Na Mamangu kamzuia mtoto asije huku. Lakini kama ukitaka mtoto aje, kila kilichomo ndani na mali zako zote andikisha jina lake, mtoto atakuja.
Kwa hiyo unataka kila kitu tumwandikishe jina lake, si ndio? Sababu kubwa ya ndugu zangu kushawishi kukuleta hapa kwa ajili tulee mtoto wetu, lakini sijaona sababu ya mtoto yuko kwa mama yako alafu huko hapa. Kwa nini usiende kukaa kwa mamako ili kila mtu akakae kwa mamake?
Sikia nikwambie, humu ndani siondoki. Yaani hapa ndo nishafika, siondoki. Umenisikia eh? Yaani iweje, tutaishije? Tutakaa hivi hivi tunaangaliana, humu ndani siondoki, ndo nishafika. Umenielewa? Tutakaa hivi hivi na humu ndani sitoki. Sitoki humu ndani. Tutaona. Hivi wewe, hii kazi ndo muda wote nakufanya ukae humu jikoni eh?
Lakini wifi, nimekosea wapi?
Muda wote huko jikoni eh? Kazi moja tu unafanya. Hujui kama kuna ngozi kakako unatakiwa ufue?
Yaani mimi nimfulie kaka wangu nguo zake. Tunaheshimiana. Humu ndani sijawahi kufua nguo za kaka hata mara hii. Mimi ukiniona nimefua nguo humu ndani maybe za baba na nimemsaidia kidogo. Nimfulie kaka yangu wakati wewe mke wake yupo kweli?
Hujawahi kufua nguo za kakako, si ndio? Ndio yule mwanamke alikuwa anakulea hivyo eh? Sikia nikwambie, wakati yule mwanamke ushaisha. Sasa hivi mimi ndo niko humu ndani. Siwezi nikafanya kazi wakati wewe upo. Umenielewa eh? Kwa hiyo ninachoomba, maliza hapo kachukue nguo ufue. Umenielewa?
Lakini wifi yule si wangu.
Eh, nimeshasema sitaki kujibizana na wewe. Tena ungenipisha tu hapo ukaenda kuchukua hizo nguo lako ukaenda kufua.
Unajua wanawake wengine wametokea wapi?
Kwenda huko nyo. Na leo kimayai utakoma ndani. Tukawa sijawahi kufua nguo za kakaangu, utafua.
Umefuata nini?
Beatrice, kwa nini hukunitafuta muda wote huo?
Nikutafute ili nigundue nini labda kwa kufanya.
Hivi una matatizo gani wewe?
Nitakuwa nimechanganyikiwa.
Unajua kitu ambacho kinachonishangaza, kwa nini unaishi sehemu chafu kama hii? Una shida gani Beatrice?
Pachafu. Hayo mazingira unayoyaona wewe machafu ndio yalionipa mimi uhai. Unajua ni magumu mangapi niliyokutana nayo mimi? Leo hii unakuja eti kuniambia eti naishi mazingira machafu. Kwanza nani amekwambia mimi naishi hapa?
Nimehangaika sana kukuulizia ulizia mitaani, nikaelekezwa unaishi hapa. Kitu ambacho nachojiuliza mpaka sasa, kwa nini uko hapa Beatrice? Una shida gani wewe?
Hivi kweli una nguvu ya kuniuliza maneno hayo mimi wewe? Unajua ni kiasi gani mimi na wewe tulivyo struggle kupata zile mali. Umekuja kunifukuza mimi kama mbwa pasipo kujua kwamba sina kosa lolote. Eti leo unakuja nimekuja kufanya nini? Tena naomba uondoke. Naomba uondoke. Naomba uondoke, nimekwambia. Uondoke hapa.
Vipi tena bibi? Nini kwani?
Wewe mzee, wewe mzee,
Nani mzee? Una shida gani nikuulize wewe unakuja nyumbani kwangu mzee?
hili tumbo lako na midevu yako ndio nafungia wanawake za watu ndani.
Wewe una mke hapa? Wewe una mke hapa? Wewe kama ungekuwa na mke ungemtimua mtoto wa watu, anapata shida. Namkuta barabarani huko kama maskini.
Unajua mzee, huyu ni mke wangu, unajua? Ni mke wangu mzee. Kwa hiyo namtafuta mke wangu, wewe umemfungia ndani.
Umeshajaribu. Kwanza nani mzee? Mimi mzee. Ushaona ng'ombe anazeeka maini? Kama mimi mzee, nipe dadako uone maisha bwege wewe. Una wazimu nini?
Sikiliza mzee wangu.
Pumbavu.
Huyu mke wangu nitakuvuruga.
Wewe bwege nini? Sasa huyu ndio mke wangu, mimi nimeshaoa kwa raha zangu, nimetulia. Niache.
Mkeo?
Yaani uniache kama nilivyo. Mzee wa watu nakula la duniani, wewe ushaishiwa.
Kwa hiyo unajivunia kwa sababu uko nyumbani kwako, si ndio?
Habari ndio hiyo.
Kwa sababu uko kwako.
We. Hii.
Hatutakutana.
Wapi?
Nitakunyoa hizo ndevu kwa panga hizo.
Hebu jaribu. Jaribu uone moto unapowaka, mpumbavu wewe. Hapa niko nyumbani na kisheria kwamba ninakushinda chochote ulichokifanya. Nenda nikakunyonga, nikakufanya chochote kile. Na uniambie lolote.
Nasema hivi, si unalingia kwako? Si unalingia kwako?
Kwenda.
Mimi nawe sasa tutakutana.
Tena nakushangaa mtoto mzuri yule basi na nikakuloga siku mpaka unamtimua, si una matatizo gani wewe bwege sijui. Una lolote wewe unajiami.
Sina lolote, sina lolote, sina lolote.
Una lolote utanifanya nini?
Nitakufanyia kitu cha ajabu sana wewe.
Wewe wapi wapi?
Mimi sikuogopi wewe, sawa?
Wewe wapi? Sijui aibu unakibamia sijui.
Hata kama kwako mimi sikuogopi. Huyu mimi mke wangu, bado na mke wangu.
Ndio maana ukamtimua uko na noma bwege wewe. Achana na mimi. Lekanaga na nene. Bwege wewe, utanifanya nini bwege wewe? Wewe unatumia likasusu. Watu tutumia likasusu. Tunatumia nguvu za kuzaliwa kwa raha zetu, dagala chukuchuku, ndimu nini kwa raha zetu. Nyie mnatumia tumia mafuta mafuta yenu hiyo na likasusu. Ndio maana mnaishiwa mapema. Matokeo yako mnapigwa, mnatumia likasusu, mnatumia na vumbi la Kongo. Hii kazi mnayo sisi watu wazima kwa raha zetu. Tuna nguvu za kuzaliwa nazo. Mwewe mkubwa kichwa ka ugali. Eti mke wangu, huyo mke wangu. Una mke? Ungekuwa na mke wewe ungemtimua wewe, ungekuwa unampenda ungemtimua kama mbwa. Bwege wewe. Mishavuka chupi na defao. Na wazimu nini? Achana na mimi nitakuharibu. Na usikanyage tena hapa, nitakufanyia kitu kibaya utonisahau. Pumbavu choko kako tena. Bitisi. Pole pole mke wangu pole. Ule bwege ule akia Mungu. Na wewe na unaropoka. Mbona kwa mjinga mjinga mtoto wa watu? What is this? Pole. Nyamaza. Nyamaza basi, nyamaza. Usilie. Nyamaza Beatrice. Beatrice. Katika maisha kuna changamoto katika ndoa. Kwa hiyo lazima upitie pitie changamoto za hivyo. Ndoa yoyote ile, mapenzi yoyote yale, lazima kutakuwa na changamoto zake. Ila mimi nilichokigundua zaidi kwamba mumeo anakupenda kweli kweli, tena amekudilibu, amekulabu kweli kweli, na ndio maana anakufuatafuata. Asipokuona wewe siku moja, basi ni shida duniani, hata usingizi hauoni. Beatrice.
Upo sahihi sana kaka. Mimi mwenyewe najiuliza maswali kama unavyojiuliza wewe. Tena amenifukuza usiku wa manane. Sina hata 10 mfukoni.
Jamani.
Alitaka tu nizalilike.
Ah, wewe Beatrice, wewe hata siku moja huwezi kuzalilika. Uko na mimi Beatrice uzalilike wewe. Nyamaza Beatrice, huwezi kuzalilika. Achana naye. Nyama, ngoja nikuliwaze kwanza na kijimbo cha Kizaramo Beatrice, kwa ladha zako. Nisikilize kwanza nakuliwaza kidogo Beatrice. Nyonde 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 ba inaua nyonde nyonde Beatrice we nyonde nyonde. Nyonde nyonde we mtoto we nyonde ba inaua nyonde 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 bazi ame nyonde nyonde Beatrice we nyonde nyonde inaua. Tena ngoja nikupe na viuno vya uzazi. Mwana unasema kao sijui mtu mzima ushaona ng'ombe anateka maini. Wewe viuno vya uzazi uone kazi. Wela nikupe la duniani kwa la damu. Nyonde nyonde we nyonde nyonde. Nyonde nyonde bindizi we nyonde nyonde. Nyonde nyonde bindizi we nyonde nyonde. Nyonde nyonde we mtoto mie nyonde mama. Nyonde nyonde we mtoto we nyonde we. Inaua nyonde nyonde zamani we nyonde bazi. Nyonde nyonde bindizi mie nyonde nyonde. Nyonde nyonde bindizi mie nyonde mama. Ila kwa kweli mbona maisha haya? Ila kwa kweli. Yaani wewe ungekuwa na mimi dunia yote ungeiona yako. Ungenikuta kama uko Ulaya.
Lakini yule mwewe anakuzingua yule.
Ibara ya 5 kwenye upande wa nyimbo COSOTA. Mbona mchizi wangu na kuona umesizi, au leo dili zako haziendi sawa, unavyoonekana kama moyoni umepagawa, niambie ili nieni.
Hiyo anakuwa pumbavu sana.
Wajinga.
Yaani mimi mke wangu nimemwacha, umeona? Nimemwacha sio kwamba simpendi, yaani nimemwacha mimi nampenda ile kinyama yani. Yaani mimi nampenda kinyama yani.
Sasa mbona sija kuelewa? Umenielewa sijui? Yaani wewe ni sawasawa umepika chakula chako kizuri unakipenda, alafu ujala umekimwaga. Una maana gani?
Mimi nimemwacha sio kwamba simpendi, umegundua. Mimi nimemwacha afu niende nimrudie. Kila nikienda na nikazia, kila nikienda na nikazia, kosa langu mimi nini? Kosa nini? Kosa kumwacha. Ah.
Du, jamani. Hivi niulize swali. Kuna ugonjwa umeingia China unaitwa mafua ya corona, umepima?
Mimi mgonjwa. Mimi na akili timamu kabisa. Akili zangu zimekamilika, zimetima, haki ya Mungu tena kwa pia. Akili zangu mimi zimekamilika.
Oh.
Mimi mke wangu nampenda. Sio nikazia kihivyo. Ndio maana mimi nimekuita hapo tuongee tuangalie tunasuluhisha vipi. Unaona niambia habari za mafua, mimi naumwa, mimi naumwa. Nimeanza ugonjwa.
Unajua tangia shuleni mimi nilikuwa na lebo nyekundu. Piga uwe. Umenielewa? Cha msingi ni kushauriana. Kumbe tatizo ni mwanamke. Alafu unampenda, si ndio maana yake? Mimi niachie hiyo kazi kama unataka hivyo. We mwanamke si bado unampenda?
Hapo sawa, ni katika siku ambayo umeongea neno la maana. Tangu nikujue leo umeongea neno moja.
Kwa hiyo hapo unanitoa ufahamu mimi, si ndio?
Sasa umeongea maneno mangapi kama sio moja la maana?
Unanitoa ufahamu mimi.
Mimi nimekutoa ufahamu.
Nashindwa tu kukumudu, naheshimu suti hiyo. Mimi nakusaidia.
Hapa unachotaka kuniambia mimi nikaombe ukanibembelezea rudi. Sio kama uniambia habari za sijui nini na nini.
Sasa usinikomoe kupiga hivi ukitoboa kochi la kwako.
Sikiliza. Yaani hapa tuko moani, umeona? Sometimes utakuja nachanganyikiwa, sielewi niende kushoto niende kulia. Mimi mke wangu nampenda. Ndio maana nikakuita huku tukae huku.
We niachie mimi.
Panga panga nguo zako vizuri. Hey, nimekwambia jiandaa, usio na shida, utaenda tu nyumbani kwa raha zako. Hey, kaka, nachelewa sina nini. Shida yako nini? Eh. Ila unajisikiaje? Nimekunyanyasa au nimekupa raha duniani?
Hawezi kuniuzi kakaangu, yaani ni binadamu wachache sana wana roho nzuri kama wewe.
Na ni wengi sana wenye roho mbaya kama wewe. Ila kwa kweli.
Una vituko wewe.
Ila kwa kweli, na ndio maana kana kuliwaza. Ehe.
Nimekuchelewesha hata kazini kama umewahi kurudi.
Nimefanya haraka kweli nirudi. Mrembo, pate raha dunia. Sina shida.
Hii bahasha vipi tena?
Sasa dokumenti za kwako. So nani so certificate za form 4 za kwako hizo?
Acha bana masurprise yako. Umeweka manini tena?
Hebu.
Yaani uliweka hela tena huko? Acha basi masurprise sio mazuri.
Surprise nini tena mimi?
Ina maana nauli niwekee kabisa moja kwa moja humu.
Mimi nipe kwa begi lako linanihusu nini? Begi lako kweli mimi bila kuniambia nipe kweli linahusu nini? Hela yako nauli mimi ninayo hapo, nishakuwekea kila kitu, nauli ya kutumia njiani nini kila kitu. Ninazo hapo.
Sasa zimetoka wapi jamani?
Itakuwa miujiza hiyo.
Hizi hela kaeka nani humu?
Hebu na hizo nazo.
Hii hapa naona dokumenti ya nyumba.
Hapo ni kama hati. Hii si ndio sio hati ya nyumba hii.
Hii ni ile ya nyumbani pale tulipokuwa tunaishi na mume wangu.
Ni tabia nchi hii. Sasa jamani kuna joto jamani, kuna joto jamani. Ai! Tabia nchi. Alafu hii barua hii. Hebu nisome kwanza hii barua. Nisome kwanza hiyo.
Mke wangu kipenzi, nakupenda sana. Tena nakupenda sana. Najua utaumia na utaumia. Na mimi ni mwanaume.
Unahuzunika. Kwani barua ina nini?
Nimegundua kila kitu. Kwamba hii sumu haikuwa kwa ajili yangu, ililengwa makusudi kwa ajili yako. Namshukuru Mungu umeweza kuokoka kwenye hilo. Ila nimefanya hivi ili ndugu zangu waamini kuwa nimekufukuza na nimekuwekea kila kitu kwenye begi lako.
Mbona unasononeka?
Kadi ya benki, hati za nyumba na mali zote.
Unataka kutapika? Kwa barua hiyo ikoje ikoje? Na mtu kafa.
Tafuta mwanasheria uje kuchukua mali zako. Najua umeteseka kwa ajili yangu, tumetafuta tukiwa pamoja, na ndio maana sikupenda uingie kwenye matatizo yoyote.
Sio barua msiba, mbona unalia sasa? Sio barua msiba hiyo?
Ndugu zangu nawatambua sana, nakupenda mke wangu. Upatapo barua hii na kuchokuomba nitafute kwenye simu ili nijue unaishi wapi. Mimi na wewe nakupenda, sina mashaka na wewe mke wangu, nakupenda sana.
Na mtu kafa?
Hapana kaka, hii barua aliniandikia mume wangu.
Ah, nini tena?
Kumbe wakati ananifukuza pale nyumbani hakuwa na nia mbaya. Alichokifanya ni kuniokoa na ndugu zake walitaka kuniua mimi.
Kwanza hiyo barua inasemaje? Nikanaga na nene. Barua hii inasemaje bwana?
Hii barua inasema hivi, hizi dokumenti zote hapa unazoziona niende kwa mwanasheria nikabadilishe ili nirudishe nyumba yetu.
Kwanza hebu hiyo barua inasemaje? Hiyo barua talaka ama barua hiyo inasema semaje hiyo?
Barua inasema hivi, hizi dokumenti zote hapa unazoziona niende kwa mwanasheria nikabadilishe ili nirudishe nyumba yetu iwe kwa jina langu mimi, ili niweze kurudi pale niendelee kuishi na mume wangu.
Kwa hiyo hiyo hati hiyo ina maana kwamba ukabadilisha hati iwe ya kwako. Jina liwe la kwako wewe. Hiyo hati iliyokuachia kwenye something.
Yaani hapa
Piga vigelegele. Ni jambo la kufurahia.
hapana kaka, kinachoniuma kumbe nilimlaumu mume wangu bila kosa.
Hayo mapito tu, sijali. Hayo ni mapito. Furahia kwanza hili jema hili. Mumeo kumbe ana akili timamu na ni kweli mimi nimeamini anakupenda. Yeye ingeacha acha ingevamia ndugu zake nyumba ungeipata wewe. Sio ungekuona kama kifurugobe.
Nipate. Kumbe mimi nilikuwa namlaumu bure mume wangu, maskini ananipenda.
Ngeupiga vigelegele na muombe Mungu. Ukimwomba Mungu, Mungu atakupa, acha ushirikina.
Sasa kaka, bila kuchelewa, twende kwa mwanasheria tukabadilishe hizi, nifanye mchakato wa mimi kwenda huko.
Haina shida, mimi nakupa kampani. Tena tena pia sikisependa kumprandele.
Ah, basi tunachelewa nini sasa? Yaani hamna tena safari hapa.
Shati langu pia umenichomeka maeneo gani shati?
Shati nimekutundikia pale. Yaani
Nipe macho nione yaliyoko mbele yangu, yaliyoko nyuma yangu. Nitie nguvu nisonge mbele, nikufikie mahali umeketi, niuone wema wako, niutazame ukuu wako. Nitasonga mbele, nitasonga mbele, sitarudi nyuma, ili nikae salama. Nitasonga mbele, nitasonga mbele, sitarudi nyuma, ili nikae salama. Ulifungua macho Stefano, aliona utukufu. Tazama Bwana Yesu ameketi mkono wako wa kuume, amejawa neema, rehema, ni mwingi wa fadhili, ni mwingi wa huruma. Ulifungua macho Stefano, aliona.
Bwana. Yaani kusema za ukweli, mtoto mzuri sana. Yaani hapo hata kama unataka kujiangalia kwenye kioo, hata kama huna kioo, ukimwangalia tu huyu mtoto unajiona wewe. Maana ana weupe wa Fanta.
Shim, subiri kwanza, unatumia maji, juisi au unatumia kinywaji gani?
Mimi napenda sana kupiga bia.
Kwa bahati mbaya hapa so breweries.
Kwa sababu mimi nikipandishaga nani majini wangu, mwenyekiti anapenda sana kunywa juisi ya kipanda.
Mletee juisi.
Kwa hilo umepata. Basi
Iwe poju.
shem, ngoja mimi nitoke niwaandalie kinywaji.
Haina tabu, haina tabu. Hey. Ndugu, kusema za ukweli pale mtoto umemchagua, unanielewa sijui, na lile gauni lake lopita nalo hapa la chui chui, kama mnapita mikumi ya mtoki. Si ndio? Yaani mtoto mweupe kaendaenda hewani sekunde. Hiwe boy.
Sasa kumpigia mistari.
Yaani sasa hatupate tabu ya kula. Umenielewa? Yule ndio shemeji yetu mwenyewe mwenyewe. Yaani hatupate tabu ya kula tena.
Sasa hivi ukija unakuja kugonga tu, ukipita unapitia unagonga.
Ila nitafutie mwenzake.
Tatizo lako unajua wewe ni msumbufu sana. Umeona? Yaani wewe ni msumbufu kinoma. Sasa unajua nyinyi wenye vitambi mnavyosumbua. Mnakuwa na vimambo fulani hivi vidogo vidogo.
Wewe bwana acha tu kusema kweli. Na mimi siwajuaga tangia shuleni na betila saa. Nyie si mnajua.
Unajua ni kama saa vile muda mwingine huwa mtu beti imesimama.
Vijana waliimba kwenye yule dogo kwani hajaimba yule? Mimi najijua wewe unijui. Mimi tatizo langu bwana wewe unijui. Wewe achana na mimi bwana.
Wewe fundi.
Mimi watoto wananiimbia tu, wana sisi wa kitambi. I like that. Sina lolote mimi.
Bwana mdogo, mimi nimekuita hapa kwa wema na kwa udugu kabisa. Kama mimi ni mtu mzima, kwanza nikupe hongera kwa ujasiri ulionao.
Asante sana.
Hongera sana bwana mdogo.
Asante sana baba.
Wewe ni jasiri. Alafu mimi nilichogundua kwamba yule mwanamke yule ulikuwa unampenda sana. Yaani ulimzimia kishenzi sana. Ulikuwa upindue yule mwanamke
Ni kweli mke wangu nampenda sana.
sana.
Na nampenda sana mke wangu.
Uko vizuri. Sema ulichokifanya ni safi sana. Safi, na Mungu atakulipia. Ni mara chache sana vijana wadogo kama nyinyi kumnufaisha mke wako.
Labda na mimi nikushukuru wewe brother. Maana ingekuwa sio wewe, labda saizi mke wangu angekuwa kishaondoka, labda yuko kwao Singida, na angeondoka kufika kwao sijui nini kingetokea.
Na kama ingelikuwa Singida, lazima angeolewa. Kwa sababu anasema hivyo, umechagua mdogo wangu pale, umechagua mtoto kama hajazaliwa na binadamu, utafikiri ameshushwa na malaika. Uko vizuri sana. Ila sasa ni hivi kingine cha mwisho. Kilichokuwa cha mwisho moja, kwamba ulichokifanya ni kitu kizuri sana, kwa sababu ni mara chache sana vijana kama nyinyi kuwajali wake zenu pale mnapowafukuza na kuwalisisha mali ambazo uliochuma nazo pamoja. Hiyo safi sana. Kingine cha mwisho kwamba ndugu yangu, nakuomba tafadhali usije ukanihisi vibaya. Mimi yule mtoto nilikuwa naishi naye vizuri sana kabisa, sijamgusa hata kidogo. Ameondoka na bikira yake. Hata kidogo sijamgusa. Ukisema baba yule mzee labda siku zote alikuwa pale mzee anakuwa anakulala duniani, maskini ya Mungu, ukaanza kuona wivu. Bwana mdogo, nikwambia kabisa hapa mbele ya Mwenyezi Mungu sijamgusa hata siku hiyo moja. Mke ameondoka nyumbani kwangu na bikira zake kama kawaida.
Mimi nashukuru sana brother. Unajua mwanzo wa safari ndio mwanzo wa safari nyingine. Kwa hiyo leo tumekutana, tumejuana, tumekuwa kama familia moja. Mimi nachokiona zaidi, agiza vinywaji tuendelee kunywa.
Hilo neno ndio neno sasa. Gani jamani? Madame! Ila kwa kweli hapo mhudumu mnalisahau kweli. Mnahudumia mbele, nyuma mnatusahau sisi wa nyuma mnahudumia mbele. Sasa sikiliza. Niletee kinywaji cha moto kama kile kile, usio kasahau.
Ah, sawa.
Zambi ukitaja mapema itakuwa ni promo. Niletee kinywaji changu kile kile, sawa? Wewe mbona wewe unauagiza au unajilasi na mimi? Mbona uagizi kinywaji?
Mimi bado kinanitosha.
Ah, hicho kweli akileweshi.
Nikia kila shemeji fulani line line.
Na ukinywa
Nadhani mmemsikia fika alichokuwa akizungumza Beatrice. Labda mimi nijazie tu kidogo. Kiukweli baba, unajua fika maisha yangu nilipokuwa kule kijijini. Niliteseka sana. Baada ya hapo nikatoroka kijijini kuja mjini kutafuta maisha. Nilipokuja hapa nikakutana na Beatrice hapa. Alinipenda sana. Tena alinipenda sana. Na kila alichokuwa akikifanya alikuwa akiandika jina langu kwa mapenzi tu. Ndio maana ukakuta leo kuna nyumba hizi, kuna magari na kuna mali nyingi sana. Lakini mali zote zile hazikuwa za kwangu mimi, zilikuwa za Beatrice hapa.
Baada ya hapo, baada ya tukio la sumu kumfukuza kwa hasira, ameondoka. Sasa amerudi, anahitaji kuchukua mali zake. Lakini kikubwa na cha mwisho kabisa, baba, kila mlichokifanya mimi nilikubaliana nacho. Hata huyu binti hakuwa chaguo langu hata kidogo. Chaguo langu lilikuwa kwa Beatrice, lakini nilifanya kwa matakwa yenu. Lakini ninachokizungumza kitu kimoja tu, kwa sababu mwenyewe anachukua mali zake, sisi hapa tutarudi kijijini. Kama kweli ananipenda, basi tutaenda kuanza maisha mapya ya kulima vibarua. Najua Mungu atatujalia, tutafika tu hapa tulipofika. Lakini sio abaki hapa kwenye mali alizochuma mwanamke mwenzie, naye akavimba nazo kichwa, akazimiliki, akafanya za kwake. Hiyo ni tabia ya wanawake wengi sana. Anasubiri mwanamume anateseka na mke wake, anahangaika kutoka hatua ya chini, akishamuona na vigari na vimari anaanza kupapatika naye. Akifika ndani anaanza kuvimba naye, anajifanya yeye ndo kamiliki naye bila kujua mafanikio ya mtu yapo kwa mtu mwingine. Hujui huyo mtu kapata vipi hizo mali. Kama mimi nilivyokuwa napendeza, naendesha gari nzuri, na kafanya kazi sehemu nzuri, lakini mchango wote ni kutoka kwa Beatrice. Nataka sasa mchango wake yeye, ili tuteseke kama alivyoteseka Beatrice kufika hapa tulipofika. Natumai Mungu atatusaidia.
Haiwezekani. Hivi baba, inakuingia akilini?
Hainiingii.
Miaka yote hiyo tumekaa humu ndani asiseme kama mali za mwanamke, anakuja kusema leo?
Eti
Haiwezekani.
umerogwa au amekuloga huyu?
Sikiliza baba, nikwambie. Wewe nisikilize vizuri, wewe kikaragosi. Wewe nakufuga kama kuku humu ndani. Baba, hapa hamuhusiki na chochote. Hata huyu mwenyewe hahusiki na chochote humu ndani. Kila kitu unachokiona humu ndani ni cha kwangu. Narudi na wewe. Kahaba. Kama ulitumwa na huyu mpumbavu mwenzio, mkadanganyana, mkashauriana, akakushauri kwamba hizi mali ni za kwake, alikupoteza njia. Kila unachokiona humu ndani ni mimi hapa. Nilikuwa sili mwana Isaya. Usizani kila unachokiona ni cha mume wako. No. Kila unachokiona humu ndani nimekitafuta mimi kwa jasho langu. Hivyo basi, naombeni mtoke. Nahitaji kupumzika.
Hivi mimi mnavyonitazama nafanania nayo maisha eh? Kijijini sirudi. Afu mwanamke unavyonitazama sivyo. Mimi sina maisha magumu. Umenielewa? Sikia nikwambie, yule mtoto si wako. Na mchezo wote tunaujua mimi na mdogo wako. Kama nilivyokuambia, huu mchongo ukikamilika, nusu itakuwa yako, nusu itakuwa yangu. Na kama akionekana kutokukubaliana na hiki, basi tutamwendea ustawi wa jamii.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Na nimekubali kufanya huu mpango kwa sababu yule mwanamke anaishi naye pale mimi simpendi. Lakini angalizo, sitaki mtu yoyote ajue kama mimi nipo katika huu mpango. Sitaki mtu yoyote ajue kama na mimi nimeshiriki kwenye hili, kwa sababu namuheshimu sana kakaangu. Na ole wako hii issue itakapokamilika ukaja kunigeuka, hatutaelewana hata.
Labda nikuondoe hofu tu. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kaelewa hichi kitu. Hichi kitu tunajua mimi na wewe tu. Na ndio maana nimekuambia kama dili likikaa vizuri, nusu itakuwa yako, nusu itakuwa yangu. Kwa hiyo kuhusu hilo, ondoa hofu kabisa. Sawa?
Sikiliza Sabrina, mpango umekwenda vibaya.
Kivipi? Na kati kila kitu nilikuelekeza na kila kitu nimefanya na ule vile vitu nimekupa, kwa unakujaje kuniambia kwamba mpango umeharibika?
Sio kwamba mimi ndio nimekosea. Mimi nimefanya kama ulivyosema na sumu nimeweka kama ulivyotaka, lakini imetokea sintofahamu ya kubadilisha sahani. Sahani ya chakula yenye sumu amekula kaka yangu,
We Shomi, unawezaje kukosea wakati kila kitu nilikuelekeza lakini eh?
na mpaka sasa hivi ninavyokuambia kaka yangu yuko hospitali amelazwa,
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Ndio kila kitu tushaharibu.
lakini hakuna kilichoharibika. Tunatakiwa tufanye mbinu mbadala. Cha msingi, mimi nataka wewe uingie pale ndani. Ukishafanikiwa kuingia pale ndani, ukakaa pale ndani, kila kitu kitakuwa sawa. Sijui kama umenielewa.
Okay, sawa.
Ha! Hey. Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Ehe. Nakuomba msamaha kwa yote yaliyojitokeza. Nilikuwa sijui chochote nilichokuwa nakifanya.